Lakini mimi niseme tu kama ilivyo ada na kama tunavyofahamu ndani ya nchi yetu na kwa maana ya mkoa wetu wa Geita tuna vituo vingi sana vya kutolea huduma za afya. Miongoni mwa vituo ni pamoja na hiyo hospitali yetu ya halmashauri ya mji. Sisi tuna vituo karibu 257 sasa kama mkoa wa Geita, lakini vituo ambavyo vinatoa huduma ya upasuaji na vinavyotoa huduma ya kuongeza damu viko zaidi ya vituo 30. Ndani yake zipo hospitali zetu mbili ya mkoa pamoja na kanda, lakini viko vituo vya afya vile vile, ziko hospitali zetu za halmashauri, lakini vipo vile vile vituo vya private ambavyo na vyenyewe vinafanya kazi ndani ya mkoa na vinatoa damu na vinatoa huduma za upasuaji. Na kimsingi kama mkoa, kama ilivyo ada, mahitaji yetu amesema hapa mganga mfawidhi Dr. Thomas Mafuru, kwa maana hospitali, lakini kimkoa tunahitaji uniti kati ya 2400 mpaka 2800 kwa mwezi, na utaona kwa mwaka mzima kama mkoa tunahitaji zaidi ya uniti 30,000 kwa ajili ya wateja tunaowapata. Na wote mnafahamu na mmesema vizuri kwenye maelezo mbalimbali wakati mmeanza, makundi makubwa ambao wanahitaji sana damu ni wajawazito, lakini pamoja na watoto wa chini ya miaka 5 na wale wengine ambao wanapata changamoto mbalimbali ikiwa pamoja na matukio ya ajali. Kwa mahitaji haya bado ni makubwa ndani ya mkoa, lakini bado ni makubwa ndani ya nchi. Na ukiangalia kwa nchi, takriban mahitaji yetu ya damu ni zaidi ya uniti 600,000. Na hapa nimeona JAI toka mmeanza mmechangia zaidi ya uniti 800,000. Kwa manake mmeweza, tukichukua kwa pamoja, kwamba mmeweza kuichangia nchi angalau kufikia malengo ya idadi ya damu ambazo zinahitajika ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunawapongeza tena kwa mara nyingine. Mungu aendelee kuwapa moyo huo huo. Mungu awaongezee na kuwazidishia pale ambapo mnapunguza. Mungu awape afya njema ili muendelee kuchangia damu na kufanya matendo mengine ya huruma kwa ndugu zetu mbalimbali.
Tunaifanya kitaifa hapa mkoa wa Geita katika hospitali hii ya wilaya, tukiwa tuna zoezi kubwa sana la uhamasishaji zero malaria, lakini pia vile vile zoezi zima la utoaji wa damu. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyokuwa nakudokeza, tuna vituo kazi 50, lakini tukichanganya na vituo kazi hivi viwili tunakuwa na vituo kazi 52 katika nchi yetu hii ya Tanzania, tukiwa tumechanganya bara na visiwani. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kazi yetu imekwenda toka mwaka huo 2008 na tukiwa tumepata usajili 2014 na tukiwa tumesacrifice sasa kuweza kuipata hii mikoa. Mengi umechoshwa nayo kwa kuelezwa, na makusudio ya kuianzisha kazi hii ni dharura mbalimbali zinazowapata binadamu, tukiwa tuna wagonjwa wenye ndugu, lakini ndugu sasa hawana taarifa, kama ambavyo alivyokuwa na kueleza mshereheshaji wetu. Ni mtu ana uwezo wake lakini ameshindwa kutokana na ndugu hawana taarifa. Lakini tuna ndugu mgonjwa ana ndugu lakini ndugu hawana uwezo, hao wapo pia. Lakini tunao wagonjwa ambao wenye ndugu lakini ndugu wamewakimbia. Hili ni jambo ambalo linatokea katika mahospitali na katika kuhudumia hali zao mbalimbali, zikiwemo vipimo hivyo ambavyo havipo katika hospitali hapo, lakini yakiwepo madawa ambayo hayamo kwenye hospitali, lakini pia vile vile tukiwa tunahudumia wale ambao wanataka kusafirishwa nje ya yale maeneo kutokana na bajeti ndogo katika hospitali. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo tunafanya, lakini zaidi pia tukiwa tunahudumia wagonjwa ambao pia wamepata dharura mbalimbali na pia Mwenyezi Mungu akawa amewahitari, yaani wamefariki, na sisi kama Waislamu kwa mujibu wa utaratibu basi tunaweza kuwastiri maiti wale. Na ruksa hizi za kuangalia wagonjwa tumezipata kutoka Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya TAMISEMI makao makuu. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Nao walituangalia wakaona kweli tunaiweza, baada ya kuwa pilot maeneo machache ya kufanya majukumu haya, wakaona kweli ni msaada katika hizi wizara mbili, ambalo hili ni jambo la kiutu la kibinadamu. Na sisi kwa slogan yetu hatubagui dini za watu, rangi zao, jinsia zao, wala ukabila wao, bali tunafanya mambo haya yote kwa pamoja kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na katika kufanya afya hii kuokoa maisha, sisi Waislamu ni suala ambalo limevunja kila sheria katika kuokoa maisha. Swala la afya limevunja sheria zote na haramu zote. Inapokuja swala kwamba sasa mtu anapoteza afya, anapoteza uhai, sheria zote zimevunjwa, anaweza kutumia hata vile vilivyoharamishwa kwa sababu ya afya. Kwa hiyo afya ni suala gumu na kubwa ambalo mtu anayelishughulikia malipo yake anayajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayeweza kuyajua. Ukarimu katika afya ni swala la ibada la hali ya juu, na ndilo alilokuja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufundisha aliposema, bu'ithtu liutammima mahasinal akhlaq.
Kilichonisukuma kutokana na aya zetu sisi Waislamu za Qur'ani kitabi. Kwa hiyo hasa kama mwenye imani na unajua nini masuala ya imani, kwa hiyo tunaambiwa sana sababu kabla hata hujaanza kuhangaika wewe mwenyewe, ujiangalie wewe Uislamu wako umeufanyia kazi gani.
Anza kutusukuma ni imani, imani na binadamu wenzetu. Mtu aliyokuwa na imani na mwenzake lazima nafsi na kusukuma ukasaidie binadamu mwenzako bila hofu, bila shida. Unajitoa kwa ile imani yako ulionayo kwa ajili ya binadamu mwenzako. Hakuna mtu anayekusukuma wala hakuna mtu anayekwambia, ila kwa kumwogopa Allah wetu lazima tusaidizane, hatuchague, hatubague binadamu mwenzetu yoyote yule katika shida ya maradhi alionayo, lazima tuko karibu naye kumsaidia kwa chochote kile.